Nataka kuongelea jambo ambayo imekuwa very sensitive kwa maisha tukiwa hapa duniani. Zile vitu tumekuwa tukikutana nazo. Tumekuwa tukikutana na mambo mingi sana sana sana. Lakini siku ya leo nataka kuongelea kuhusu wazazi. And that's why ninakuja nikiwa mpole. Wazazi siku zote ni wa kuheshimiwa. Wazazi tunafaa kuwaheshimu sana. Na tukiendelea kuwaheshimu pia hao wako na part yao yenye wanafaa kufanya kwa ajili ya Mungu. Kuhusu wazazi na kulingana na maandiko Ephesians 6 chapter 4, ni vizuri hata wahubiri nyinyi wakati mnahubiri huko kanisani, muache kusoma verse moja tafadhali. Wacheni kusoma verse moja. Kama ni Bible msome ikiwa yote. Hakuna kitu ambayo imeandikwa kwa Bible inanga part 2 yake ama inanga next. Nataka kuambia wacheni kukua na siri mkiendelea kusoma Biblia, ama kuzimia, unakata kavasi unabakisha hapo, sitapitisha hapo kwa vile sitaki kukasirisha mtu fulani. Ongea ukweli, ujitoe hapo. Sio wewe uliandika Bible, sio wewe uliandika Bible. Bible imeandikwa Ephesians 6 imeandikwa watoto tiini wazazi wenu. Tunakuja verse 4. Wazazi nanyi mlee watoto wenu kwa njia ambayo inafaa, na tena msikasirishe watoto wenu. Kwa nini mtakaki kusoma hiyo kanisani? Ama mnataka kuona watoto watapata kichwa wakisikia kuna part yenye mzazi ameambiwa pia, eh? Mzazi pia anafaa kupatia mtoto wake peace of mind. Msikasirishe watoto wenu, hata ijasemwa msiwachape. Mahali imesemekana kwanza muwachape, iko hiyo, hamusahau kusoma. Ati mtoto asikawahi wekewa kiboko chini, hiyo hamukosagi kusoma. What about hii side ya kusema mzazi naye asikawahi kasirisha mtoto wake? Hiyo mbona? Kama mnasoma Biblia, someni Biblia vizuri na msome kila part na muache kuacha part zingine. Hapa duniani sitaki kusema ni mzazi wa nani ama wa nani, hakuna mtu wa kuzaliwa. Na hata mzazi anaweza kukukasirisha kabisa na akukasirishe sana. Yes. Usione ati mtoto tu ndiye anaweza kasirisha mama yake, hata mzazi anaweza kasirisha mtoto. Na ndio unasikia hata saa zingine mtoto amekasirika, anataka kuchukua kamba ajinyonge. Ameshindwa, maisha ni ya nini? Kaa mzazi wangu mimi mwenyewe hanipendi, nitapendwa na nani? Eh? Kaa mzazi wangu ananichukulia step kubwa kubwa, ni kama hata hanipendi. Eh? Mtoto anakosa maana ya kuishi, kosi anaishindwa, anaishi, hakuna mtu ako proud yake. Eh? Ni vizuri wazazi muweke watoto wenu, muwape peace. Si ati msichana ametoka hapa ameenda Gulf, ameanza kulia na hata hajafika nyumbani. Huyo msichana amefanya kazi miaka yote akiendelea kukutumia labda pesa. Eh? Anakusaidiaga akiwa na huko. Don't take advantage ati huyo mtu amekuachia, ati huyo mtoto wako amekuachia watoto umulelee. Hiyo alikuachia mtoto kwa ajili ya depression na kukua desperate. Akaona afadhali mama yangu achukue watoto, hata afadhali atese watoto wangu kuliko wateswe na mtu tu stranger. Akaona aachie mtoto wake, akuachie mtoto wake. Hiyo ni kukuamini 100%. Sasa wewe usitake advantage kwa vile ako kilometers zenye hata hazihesabiki, ati sasa kazi ni tusimu tu, nataka unitumie pesa fulani, ukitumiwa pesa instead of paying school fees, wewe ushaenda kushughulika mambo yako ya chama na nini na nini na nini. Unaanza kumwambia unajua watoto wajarudi shule. That is very bad. Hiyo kitu ni mbaya sana na lazima tuikomeshe. Na kama hatutaikomesha, wazazi tuko rada zenu sana, tutajua venye tutaishi na nyinyi. Hiyo story ya kushindaga hapa ni kushinda ukisema mtu fulani hanisaidiagi hanisaidiagi. Don't forget kuna difference between huyu msichana wako alienda kufanya kazi Gulf akiwa hana watoto, na kuna difference yenye alienda kufanya kazi na ako na watoto. Na wewe uliona venye aliteseka hapo nyumbani akiendelea kulea watoto, akienda mafuta, akienda kufanya kazi ngumu ngumu ndio alee watoto wake, mpaka ikashindikana, akaona wacha nijaribu Gulf ama nijaribu nchi za nje.
Wewe sasa kazi yako ni hapa kushinda ukipiga piga simu, nitumie pesa fulani, nifanyie hivi, nifanyie hivi. Nani? Mam. Eh? Mam. Eh? Huyu msichana wako kuna difference venye alikuwa msichana wako akiwa hana watoto na kuna difference saizi ako na watoto. Akili yake iko kwa watoto wake tafadhali. Hata wewe akili yako weka kwa mtoto wako. Hata kama alipata mtoto, yeye huyo ndiye mtoto wako. Na yeye ako na mtoto wake. Ehe. Wazazi, tuko rada zenu sana. Kosi pia kuna vitu mnafanyanga zenye hazitufurahishi sana. Hazitufurahishi. Sasa ukianza kumstuastua watoto wajaenda shule na amekutumia pesa juzi, ati umetumia na njia zingine. Unaanza kumpatia mapresha akiwa na huko juu. Unatumiwa pesa instead ufanye ile kitu amekuambia ufanye nayo, hata umnunulie ka plot. Ushaanza kufanya mambo zako. Akikuja unajua hakuna mahali atakupeleka, wewe ni mama yake. Eh? Chungeni sana hata nyinyi. Verse yenu iko. Verse 4. Ephesians verse 4. Hiyo ni yenu. Unafikiria itasomewa mtoto? Unafikiria itasomewa shosho ya mtoto? Ni wewe unaenda kusomewa. Na wewe hata wakati ulikuwa unalea huyu msichana wako. Eh? Kwanza wewe sasa labda wewe ulikuwa na bwana. Eh? Wewe labda hata ulikuwa na bwana. Siku gani wewe ulikuwa unachukua vitu zote za nyumbani kwako unapelekea shosho vitu zote? Ndio maana sasa unataka msichana wako kila kitu alete. Msichana wako alishaolewa, unaanza kumudai lazima aendelee na maisha yake venye alikuwa anaendelea kukupatia. Hata kijana wako alioa, the same case. Kijana wako alioa mpaka sasa imekuwa unaharibu boma yake, kushinda ukimwambia nitumie pesa, nifanyie hivi, nifanyie hivi. Huyo alioa tafadhali. Ako Gulf, saizi atatumia bibi yake pesa. Wacha kushinda ukisema mtoto wako ako ng'ambo na hata anisaidiangi, anasaidia bibi yake. Anasaidia bibi yake. Tafadhali tuheshimiane sana. Tuheshimiane sana. Anasaidia bibi yake na nyinyi ndio mnabomoa boma kwa ajili ya kukosa kusaidiwa. Usaidizi ulikatika na lazima ungekatika. Huyu mtu ameshaolewa. Ilisemekana ataacha wazazi wake. Kwani kuacha wazazi wako ni kuendelea kuwasaidia, ni kuendelea kuwafanyia kila kitu. Kuwasaidia utawasaidia. But it is not a must. Ni venye utajisikia ndani ya roho yako. Yes, venye utajisikia ndani ya roho yako. It's not a must. Na kama hao watoto ndio wanafanya uendelee kutesa mtoto wako, huyo mtoto wako sasa anaendelea kujipanga vitu zingine. Anajipanga vitu zingine. Hata anaweza peleka watoto wake children's home. Awaache huko, atakuja kuwaendea siku nyingine. Yes. Kama mkiachiwa watoto hapo ndio mna take advantage. We are very so, na tuko rada zenu sana. Kuwasaidia tunawasaidia. Lakini mjue kuna difference between huyo msichana hakukuwa na watoto, alikuwa anakusaidia sana. Don't forget. Wakati amepata watoto ndio umeanza kumchukia, umeona akusaidii. Wewe chunga sana, chunga sana mama. Tunakwambia uchunge. Hapa sasa ako na mtoto wake, ako na bwana yake, jitoe. Na hapo ndio mother in law anaingilia. Hata kama ni mtoto wako real na hajaolewa, anakuchukua kama mother in law. Kosi unabaki na mtoto wake, unaendelea kumlelea. Sasa anakusaidia mahali anaweza, hawezi vitu zote. Na nyinyi ambao unajipendekeza kwa mama zenu hapo, eh? Uko na pesa mingi, that's why hujui rangi ya mama yako. Hujui rangi ya mama yako kwa vile uko na pesa mingi. Hiyo pesa nyingi uko nayo, ukitaka kupima mama yako kala zake, kosa hizo pesa ndio utajua mamako ni kusema nini. Utajua. Utajua. Sisi ndio tuko ground, tuko ground. Kosa pesa siku moja ndio utajua mamako ni nani. Atakuwa anatambua mwenye ako na pesa. Na mwisho mwisho wa hiyo maneno utapeleka hiyo pesa upelekee mama yako nyumbani, na ukishapelekea mama yako hiyo pesa nyumbani, don't forget huyo msichana wenu anaendaga mafuti, huyo anaendaga kazi ya kupima, na huyo anakaa na mama yenu hajaolewa nyumbani. Huyo atakuwa anagawiwa nusu ya zile vitu umepeleka. Hata kama ni pesa umepeleka ngiri 5, anapatiwa ngiri. Ngiri yako. Na wewe unafikiria ndio unajipendekeza hapa. Unajipendekeza kitu gani? Mama yako hata hakutambui. Hakutambui. Mwisho wa hii maneno utasikia ile pesa unapeleka anagawia yule mwenye hana kazi. Huyo mwenye hana kazi ndiye anagawiwa na ndiye hata anapendwa. Mama yako akitaka kukufungulia siri, anapendaga mtu mwenye hana. We, tuko rada zenu sana. Wazazi, wacheni kukasirisha watoto wenu. Muwasaidie kusimama imara. Huyo msichana akili yake iko kwa watoto. Hata wewe wakati ulikuwa unalea akili yako ilikuwa kwa hao watoto. So kukusaidia atakusaidia mahali ataweza, but it is not a must. Mtoto ameambiwa kazi yake ni kuheshimu mama yake. Kumheshimu kuna mazao ya Holy Spirit ambao ni ukarimu. Atajisikia ukarimu wake umemfikisha wapi. Asanteni.